Jinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka aliyonayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo chunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma ya hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja kubaka kwa kundi, yaani gang rape, lakini na lingine kumuingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa hiyo leo wamesomewa mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama hayo, kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo hawakuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yaani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake. Uzuri wetu nchi yetu sisi inafuata mfumo wa sheria. Kwa hiyo kunapotokea matatizo kama haya, kuna haki ya washtakiwa, lakini kuna haki ya wale ambao ni wahanga. Kwa sasa hivi, kwa sababu jambo hili limefikishwa mahakamani, basi watu wawe watulivu, litaendelea kusikilizwa na tunaamini kwamba haki itatendeka kadiri ambavyo sheria inataka. Kwa hayo ndio ambayo yameweza kujiri hapa mahakamani leo, na kwa maana hiyo sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kama chombo cha serikali katika uendeshaji wa mashtaka, sio hili tu, hata mashtaka mengine, tutahakikisha kwamba haki inatendeka kwa kuzingatia ile misingi ya kutenda haki, lakini vile vile kutotumia mlengo wa sheria kufanya vinginevyo, lakini vile vile na maslahi ya umma ikiwemo katika shauri hili na mashauri mengine mbalimbali.
Jina la hakimu anayesikiliza hii kesi.
Haya, nimesema kuna details zingine mtapatiwa baada ya hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kuviweza kuvizungumza katika hapa, lakini details zingine mtapatiwa, wataalamu wetu hapo hapa wataweza kuwapatia hizo details zingine. Wanne wameshafikishwa mbele ya sheria, na vile vile kukiwa na wengine ambao watapatikana nao watafikishwa na mtaendelea kuwafahamu. Ndio maana nilisema katika shauri hili kuna amri ya mahakama ya baadhi ya vitu kutoweza kuvisema kwenye hadhara. Kwa hiyo itoshe tu umma kujua kwamba lile tukio lililotokea, baadhi ya wahusika wamekamatwa na wamefikishwa mbele ya sheria na sheria itachukua mkondo.